Edo Kumwembe ni mchambuzi wa masuala ya soka pia nchini Tanzania, lakini pia amekuwa maarufu sana kwenye gazeti la Mwana Spoti. Lakini yeye bwana ni miongoni mwa wachezaji ambao walipata nani, wachambuzi ambao walipata nafasi ya kushiriki kambi ya kule Morocco ya klabu ya soka ya Yanga bwana, lakini akiwa mwandishi pekee mara kadhaa pia alikuwa akipiga picha matukio mbalimbali akiyaposti kupitia kurasa zake za mitandao mbalimbali ya kijamii. Alipata hiyo nafasi, lakini ametuachia machache, amezungumza machache sana kama mchambuzi kwa kile ambacho anakiona. Kwa mujibu wake anasema kwamba mashabiki wamekuwa na mambo mengi sana, lakini mashabiki itabidi waende nao sawa ili maisha pia yaendelee, kwa sababu hawachi chochote, lazima pia watoe maoni mengi sana kuhusiana na timu ambazo wanazipenda. Sasa yeye alichagua upande wa Yanga baada ya makubaliano rasmi, kwa sababu tumeyaona hayo yakifanyika kule nchini Morocco. Sawa bwana, lakini yeye ameandika hivi: kuna andiko linasambaa katika magrupu ya WhatsApp na jina lake. Sawa bwana, ameshangaa sana kama mtu umeandika kitu na unakiamini, kwa nini usiweke jina lako? Na kama mwandishi asiye aliandika jina langu, kwa nini aliandika asiandike jina la mwandishi halisi ili apate sifa au asakamwe kama alichokiandika? Sawa, ameandika hivyo mwana, hiyo kauli yake. Kuna mwandishi ameandika haya maneno na haya mambo yanahusisha kabisa wakati Haji Manara akizungumza sana kuhusiana na kutua ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Sawa bwana, lakini yeye bwana Edo Kumwembe kwa sababu ni mchambuzi masuala ya soka, lakini vile vile pia ni mwandishi ambaye anaandika mambo mengi sana kuhusiana na klabu mbalimbali, basi akaamua kabisa kuachia huu ujumbe na analalamika kwamba hapa kuna mtu kama vile mwandishi anaficha jina lake, anafanya hivi ama vile. Hii pia ni changamoto sana moja ama nyingine kwa upande wake. Kwa nini huyo mtu asiandike jina lake? Lakini hichi ambacho amekiandika rafiki yangu, ehe, kuna picha nyingine pia ameweka picha ya mtoto yuko katika mlango akicheka sana huyo mtoto. Mtoto ana vumbi sana. Huu mkoa si utakuwa mkoa wa Kigoma ama mkoa gani ambao una ardhi kama hii? Pia unaweza ukafikiria kwa makini ama mikoa mingine pia ambayo ina udongo mwekundu. Mtoto yupo mlangoni anacheka, lakini pia mikono yake akiwa ameinua hivi, alafu akaandika hivi, hii kitu imenichekesha sana, like seriously. Sawa bwana, unaweza ukatafsiri kwamba pengine Edo Kumwembe anazungumza kwamba Haji Manara kwenda upande wa pili, anashangaa sana, ama kuna kitu ambacho anamaanisha, yani kama vile kitu ambacho kinamfikirisha sana upande wa pili kwamba kwa nini labda Haji Manara ameondoka Simba na kujiunga na Yanga, timu ambayo alikuwa akizungumza kwa mambo mengi sana, imekuwaje leo hii pia ameondoka? Edo Kumwembe ametuachia hayo sisi wana michezo. Tutafakari mambo mengi sana, lakini sisi tunakupa kabisa kutoka hapa HTM TV mara kadhaa.